Mtazamaji wa Ayoma Media, tuko hapa nje ya uwanja wa Azam Complex Chamazi kwa ajili ya kuzungumza na wadau wa soka, lakini pia mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kushuhudia mchezo wao dhidi ya Tembo FC. Ni mchezo namna gani kwenye michuano hii ya Azam Sports? Wao wanatamani Simba yao ifike wapi ukiachana na msimu uliopita kuishia hatua ya nusu fainali. Tuko na Hassan Mlete Mzungu. Vipi ndugu yangu?
Mambo poa, mambo safi, fresh.
Fresh? Mambo yanaenda?
Mungu anasaidia.
Unajionaje na hali?
Hali fresh, tuko vizuri, tuko fresh kabisa.
Jua ni kali lakini mmejitokeza.
Jua linawaka. Tumejitokeza tena kuja kuiangalia Simba yetu, si unajua?
Hamuiachi popote pale ilipo.
Popote ilipo Simba sisi tupo. Hatuachi iliyo ukiwa.
Ni mechi nyingine tena mkiwa mmemisi burudani kwa muda mfupi kidogo ya nyota wenu lakini pia Simba yenu. Mchezo dhidi ya Tembo ni mchezo namna gani kwenu nyie kama mashabiki, mkitarajia burudani ya kiasi gani?
Tembo hatuifahamu. Nafikiri mchezo utakuwa mgumu sana. Unajua hizi timu za daraja ya chini, yani mchezo huwaga unakuwaga mgumu, sio rahisi. Inakuwa sio rahisi. Yeah, unajua bora ucheze na mwenzio wa ligi kuu sababu mnafahamiana, lakini kwenye hii ligi daraja ya kwanza, ligi daraja ya pili ukishacheza nayo mchezo unakuwa sio rahisi, ni mgumu. Lakini kwa sisi Simba tumejipanga kucheza leo, kucheza nao, kuwafunga goli nyingi na kuvuka hatua inayofuata.
Mnataka goli nyingi kama za mtani?
Tena zitazidi. Tunataka zizidi sababu tuna wachezaji ambao wameingizo jipya, forward mpya, namba 10 mpya, namba 9 mpya, kiungo yule mpya ambao hatujamtumia sana, Mapinduzi tulimtumia kwa mechi mbili tu.
Babakar.
Baba tunataka tumuone tena hapa. Kwa maana hiyo na wachezaji wengine wale kutoka Prison, kutoka Mtibwa dogo yule. Kwa hiyo tunataka lile ingizo jipya tulione kwamba itatupa manufaa gani huko mbele.
Lakini mna imani na usajili ambao umefanyika?
Imani tunao, tuliowatoa wanaweza sio kidogo sana, na waliokuja wanaweza sana. Kwa hiyo wao waliokuja kwa sababu wanaweza sana, tunataka tuwaone mapema kabla ya kwenda kuwaona kwenye mechi nyingine zinazofuata.
Kwa huu ni mchezo wa kwenda kuwatazama wale ambao hawakupata nafasi, wale ambao wamesajiliwa msimu huu wa dirisha dogo.
Steve ndio tunawataka tuwaone hao. Sababu hatujawaona, tuliwaona kwenye timu tu za ligi nyingine, lakini wamekuja Simba, tuangalie muunganiko uko fresh au uko fresh, ndio tunataka tuwaone leo wacheze mpira mzuri wa kuvutia, tuwaone na sisi tulizike nao, basi tutakuwa nao.
Uwanja ni Azam Complex. Kulikuwa na maneno mengi sana kwamba pengine Simba wanataka si kwenda Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex, mara huku mara kule. Nyie kama mashabiki mnasema popote kambi Simba ilipo mpo, au nyie mnachagua nini hasa kwa upande wa nyie mashabiki?
Sisi tunataka tucheze mpira. Hatutaki kuangalia uwanja tunacheza nao, uwanja mgumu unatusumbua. Kama hapa Azam uwanja ni mgumu kwetu, hiyo sio siri, hakifichiki wala tusipepese macho. Azam uwanja ni mgumu. Sema hii mechi imekaa karibu karibu sana. Tunaamua tu tuchezee uwanja huu, ikipita uongozi wanafanya juhudi lingine la kutafuta uwanja mwingine, tutakwenda huko. Kama ni Amani tutakwenda, kama tutakwenda sehemu nyingine tutakwenda, lakini uwanja huu kwetu sisi ni mgumu.
Kwa mnapingana na huu uwanja.
Au uwanja kwetu mgumu.
Kwa nini mgumu wakati wenzenu wanapata matokeo?
Matokeo yake tu, yani matokeo yake tunapataga ya kishida shida.
Watu wanakula hamsa hapa.
Ndiyo ya kishida shida sisi. Kwa sisi Simba matokeo yetu hapa Azam ya kishida shida.
Kwa hata leo likitokea lolote mtasema bado tu ni uwanja kwamba unawakataa.
Linaweza likatokea lolote, tunataka goli nyingi, unaweza ukashangaa zikaja goli chache. Sababu ni uwanja wa kishida shida. Kwa hiyo sisi tutasema lolote litatokea hapa, tutakubaliana nao, lakini sisi tunataka tuvuke hatua ya pili.
Na mkishinda nyingi mnasema yes, uwanja umetukubali.
Tutashinda nyingi, lakini sio zile tunazotaka sisi ziwe nyingi zaidi. Lakini uwanja huu sisi bado unatukataa.
Taarifa zinasema tayari Mwamba wa Lusaka anakaribishwa tena kikosini mara baada ya kupewa adhabu kwa masuala ya kinidhamu. Nyie kama mashabiki, kwa kiasi gani mlimmisi Mwamba wa Lusaka Chama?
Mwamba Lusaka Chama mchezaji mzuri na alifanya makosa, kaadhibiwa, kakiri. Mtoto akiunywa mkono si ukate, akija akikiri mrudishe kundini, akifanya makosa tena watu viongozi watajua watafanya nini, lakini kama kesha kiri makosa yake na wamempa adhabu ndogo ndogo, anarudi kundini. Sisi washabiki tunampokea na tulimisi pamoja, alifanya vitu utovu wa nidhamu. Hapa Simba ni kwake, timu ya kwake, aje atumikie Simba yake.
Kwa mnamkaribisha arudi aitumikie Simba yake, na wanasimba mko tayari kupokea burudani ya Mwamba wa Lusaka?
Tuko tayari sababu sikashakiri makosa yake.
Usajili umeshafanyika, viungo Na burudani mnaitarajia kwa namna gani? Lile pira mnalolitaka mnaamini litarejea? Maana Benchika mwenyewe amesema yeye pia ni shabiki wa Simba.
Benchika mshabiki wa Simba na viungo wengi washakuja. Unajua kwenye pilau lazima kuwe na viungo, sababu ukishakuwa viungo vingi ndio pilau inanoga. Kwa hiyo Simba tuna viungo wengi na wageni wameshakuja, basi pira biriani litakuwepo na pira lile Zuchu litakuwepo, ambao mpira mkubwa safari hii tutahitaji kuona.
Shukrani sana.
Asante.